Neno shaitan linatokana na neno shatana, maana yake ibtaada, kakaa mbali, kwamba alikaa pembeni dhidi ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu, alikaa pembeni kutokubali ukhalifa wa Adam kama mpinzani.
Ndio.
Kwa hiyo neno shatana ni mtu aliyejiweka kando kwenye njia fulani. Kuna hii njia wanapita watu wazuri, watu wema, yeye akajitenga nayo akakaa pembeni. Iblis linatokana na iblas, na iblas manake ni kukata tamaa. Na yeye alikata tamaa kwamba hawezi kumfanya chochote Adam kwa sababu amekingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapozungumzia Iblis, Shetani, Ifrit, hizi ni ausaf. Kwa mfano Ifrit manake ni jini au shetani machachari, anaitwa Ifrit. Ukisema shetani ni jini ambayo aliyojiweka kando na taratibu za Mwenyezi Mungu. Ukimtazama kwa jina la Ibilisi ni jini mkorofi aliyekata tamaa na kheri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapozungumzia kiumbe huyu tunataja kiumbe ambaye uasili wake hauko mbali na jini, hauko mbali na majini. Manake Ibilisi, ukisema shetani, jini, unazungumzia kiumbe wa aina moja, lakini kwenye sifa zake tofauti tofauti.
Ni siku yenye kutisha kwa kila atoiona.